Nyumbani. Mimi waje niwaambie, Ruto tunapeleka nyumbani na sababu. Kama website ya State House yake inahackiwa na mtu asiyojulikana, sasa 2027 kwani hiyo IEBC tunaweza kosa kunini kuhack? Tutahack hiyo website. Wacha vile analia ati 20, analia 41 million. Sasa sisi tutamwambia, tutademand, tunataka billions of money. So nyinyi msilie hapa mkisema ati watu walinda wananchi hatuna strategy. Tuko nazo. Tuko nazo zile za kutoa William Samoei Ruto atoke aende nyumbani. Na hiyo kutoa William Samoei Ruto imetuonyesha kitu ya kwanza, tunajua information zake, vile anadanganya wananchi na vile anaongea zile vitu za uongo, na tunazichukua tunaziweka. Ndio kwa sababu jana hiyo ndio hiyo akaunti yake ilihackiwa, na sisi tunaambia wale wenye walihack 2027 hiyo ndio tutatumia IEBC before tuende kwa election, tuna haki ya account. Hiyo ndio njia ya William Samoei Ruto kufanya nini? Kuenda nyumbani. Nikukuja hapa kwa kusema ati Matiang'i, Sifuna na Orengo, nani anaweza kuwa president? Anaweza ongoza bwana. Sometimes tuangalie ni nani ako na watu, ni nani anaweza simama mbele ya watu aongee, watu wamsikie. Chukua Matiang'i umwambie aende rally hata nini Ukambani ama Mount Kenya ama Western, watu kama watakuja. Unajua ataita na atakaa kwa kiti aanza kulala. Nani anaitwa huyu? Orengo. Tunarudia Orengo. Tukatai Orengo ni mzuri, lakini shida ya Orengo ni moja. Kama alijaribu kusimama president akashindwa, ni nini atakuja kutuambia sisi atanaweza simama na tupeleke mbele? Mimi mtu najua nikirudia ni Sifuna. Huenda anaweza mobilize watu. Ndio kwa sababu unaona mtu kama Orengo lazima atembee nyuma yake, ndio umati ya watu ikuje asikie Sifuna anaongea nini. Mtu kama Matiang'i akitaka vizuri akuje akuwe tu nyuma ya Sifuna. Sifuna akiongea yeye aseme tu yes sir. Vile nani huyu mwenye anasemanga order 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 kwa parliament, Wetangula, akuwe hivyo. Na sisi tukue tukijua tukichukua hii kiti na Sifuna tumewafanyia huruma na tumupatie, tumwambie sasa wewe utachukua hii kitu after 2020, 2042 huko ndio achukue hii kiti.
Sifuna power.
Ndio Sifuna, mimi nasema nikirudia, Sifuna vile umesema umedeclare unasimama kama president, simama. Lakini Matiang'i, Orengo hawa ni wazee wa kupatia direction, wa kupatia direction. Hiyo ndio kitu tunaweza kuambia na ndio kitu iko. Then ukikuja hapa ati Mount Kenya, ati Central, ati unasikia East and West. My friend, Kindiki na sikatai Kindiki anaweza kuwa na usemi kwa tumbo yake, asikuwe na usemi kwa Wameru. Na Gachagua anaweza kuwa na usemi, lakini asikuwe na usemi kwa wale wenye wanamchukia. Sasa sisi tunaambia Kindiki, tunaambia William.
Aendelea.
So mimi naambia hivi Kindiki, naambia hivi William Samoei Ruto, kitu yenye umenisaidia sana, nikafurahia Wakikuyu, ukawapatia gas inatoka moto ya green na mattress.
Mattress.
Hiyo ndio njia ilinifurahisha, nikajua Wakikuyu wanajua kura ni maana ya kura. Lakini wewe jua hata Kindiki hakuna usemi kula nini.
Sifuna power.
Sifuna ndio mtu mwenye ako pale. Either Ruto ungekuwa mtu mzuri, ungefanya hivi, ungekuwa na huyu Sifuna karibu, ubombeleze Sifuna. Lakini hiyo ujinga yenye uko nayo, Nao watu wenye unadanganywa wenye anatoka hapa hapa atijua naitwa hapa Nyayo. My friend, utakuja kulia.
Sangwenya Gladys Wanga.
Gladys Wanga tunamuelewa vizuri, huyo ni Sangwenya na wa mahindi na nini anaiba.
Sangwenya. Sangwenya.